Nyosha mikono yako juu kila moja. Nataka tuimbe wimbo huu wote pamoja. Haleluya. Yeah. Wow. Mungu wangu, Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Baba yangu, wewe Mungu wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami. Mungu wangu, Baba yangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana, uwepo wako. Imba kwa sauti ya nguvu, mwambie Bwana uwepo wako uwe nami. Baba, uwepo wako, uwepo wako Bwana, uwepo wako, uwepo wako Bwana, usiniache peke yangu Yesu, uwepo wako Bwana, usinitoe kutoka hapa bila Yesu. Uwepo wako Bwana, uwepo wako, uwepo wako Bwana, peke yangu sitaweza bila wewe. Uwepo wako Bwana, uwepo wako Yesu, Baba, uwepo wako Yesu, uwepo wako, uwepo wako Baba, uwepo wako Yesu, uwepo wako asubuhi, mchana na jioni, uwepo wako Yesu, wewe mimi sitaweza peke yangu Bwana, uwepo wako Yesu, uwepo wako, uwepo wako Bwana, uwepo wako Yesu, uwepo wako Bwana, usiniache peke yangu Yesu, uwepo wako Bwana, mimi sitaweza bila wewe Yesu, uwepo wako Bwana, usinichukue kutoka hapa bila uwepo wako Bwana, maana najua sitafika bila uwepo wako Yesu. Baba, uwepo wako, hey, uwepo wako uende nami Bwana, uwepo wako Yesu, uwepo wako Bwana, uwe nami, uwepo wako Yesu, uwe nami, maana sitaweza bila wewe. Uwepo Kama Mungu amekupa afya usikae. Simama kwa miguu yako, nyosha mikono yako juu. Uwepo wako Bwana uwe nasi. Uwepo wako Bwana uwe nasi. Uwepo wako Yesu uwe nasi. Uwepo wako Bwana uwe nasi. Uwepo wako Jehova uwe nasi. Bila uwepo wako Bwana sisi hatuwezi chochote. Uwe nasi. Uwepo wako Bwana. Kila mmoja mwambie Bwana ninakutamani. Bwana Yesu ninakutamani leo. Mwambie Bwana nafsi yangu inakuonea kiu. Mwambie Bwana moyo wangu una haja na wewe. Mwambie Bwana bila uwepo wako mimi siwezi. Ninaita uwepo wako uwe katikati yetu. Hebu kila mmoja mpasie Bwana sauti. Mwambie Bwana ninakuhitaji. Krismasi ya leo tunapoadhimisha kuzaliwa kwako, ukazaliwa upya kwenye maisha yangu, ukazaliwa upya ndani yangu Bwana, ukazaliwa upya tena ndani yetu Bwana, ukazaliwa upya tena kwenye maisha yetu Bwana.
Nasi. Uwepo wako Jehova uwe pamoja nasi.
Hayo yawe maombi ya mtu mmoja sahihi. Mwambie Bwana ninakutamani, ukazaliwa upya tena ndani yangu.
Uwepo wako uwe pamoja nasi Bwana. Uwepo wako uwe pamoja nasi siku ya leo Jehova, ukafanyike upya ndani yetu Bwana. Uwepo wako ndani yetu. Tunakuhitaji Mungu wetu, tunakuhitaji Bwana wetu. Uwepo wako uonekane sasa, uwepo wako uonekane kwetu Bwana, uwepo wako uonekane kwetu Bwana. Baba, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji. Uwepo wako uwe pamoja nasi, uwepo wako Jehova uwe pamoja nasi, uwepo wako Jehova uwe pamoja nasi, uwepo wako Bwana, uwepo wako Bwana, uwepo wako Bwana, uwepo wako Jehova, uwepo wako Jehova uwe pamoja nasi siku ya leo, uwe pamoja nasi asubuhi ya leo.
Kaya namos rima mama shaka.
Baba, tunakuhitaji Jehova. Baba, tunakuhitaji. Uwepo wako utamalaki, uwepo wako utamalaki, uwepo wako utamalaki, uwepo wako utamalaki Bwana, uwepo wako utamalaki ndani yetu Bwana, uwepo wako utamalaki siku ya leo, uwepo wako utamalaki kwa kila mmoja.
Oh yes, tunakuita Bwana.
Baba, tunakuhitaji Yesu, tunakuazimisha siku ya leo Bwana, tunakuazimisha siku ya leo Bwana, tunakuazimisha mchana wa leo. Uwepo wako kwa pamoja nasi Bwana, uwepo wako kwa pamoja nasi Bwana, uwepo wako pamoja nasi Jehova. Oh Bwana, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, tunaita uwepo wako Jehova, tunaita uwepo wako Bwana, tunaita uwepo wako Jehova.
Uwepo wako Yesu
Rekotara mama
uwe nasi.
Sataraba, Rekotara mama, Sekerebosata, Terebosata narama, Keberebos.
Uwepo wako Bwana.
Uwepo wako Jehova,
Thank you Jesus.
uwepo wako Bwana.
Thank you Jesus. Baba, watoto wako wamemimina mioyo yao mbele zako. Ukakutane na mioyo yao Bwana. Ukakutane na maisha yao Bwana. Siku hii isiwe kawaida kwenye maisha yao. Wakati Bwana unazaliwa, ukazaliwe upya kwenye maisha ya watu wako. Ukazaliwe upya kwenye maisha yao. Ukazaliwe upya kwenye ndoa zao. Ukazaliwe upya kwenye afya zao. Ukazaliwe upya kwenye kiroho chao. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Katika jina la Yesu. Amen. Nataka nikufundishe kuna kitu gani, kuna mahusiano gani katika ulimwengu wa roho kwenye kuzaliwa kwa Yesu na maisha yako.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo sisi hatusherekei kama wengine. Wako watu wanasherekea tu kwa sababu ni desturi, kwa sababu ni tarehe 25 imejulikana ni Christmas, watu huwa wanasherekeaga kuzaliwa kwa Yesu, lakini hawaelewi deep Spiritual inaongea nini? Kuzaliwa kwa Yesu kumebeba ufunuo gani kwenye maisha ya Mkristo wa leo?
Yes.
Hivi vitu ni vya kiroho. Hizi sherehe ni za watu wa kiroho, sio za watu wa kimwili. Unaelewa? Ukizisherekea kama mtu wa kimwili hazitakuwa na manufaa kwako. Sherehe za kimwili ni Nyerere Day, sijui Magufuli Day, sijui nini Day, sijui Sabasaba, sijui nane nane. Hizo ni sherehe za kimwili hizo. Lakini nazo pia wanaojua maana zake huwa wananufaika kwenye hizo siku. So jambo la kwanza, Yesu anapozaliwa alikuwa anajaribu kutufunua tuelewe kwamba kila mwanadamu anapozaliwa duniani anazaliwa kwa sababu fulani. Ndio maana ukisoma Biblia kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6, alafu takupeleka pia na kwenye Agano Jipya, utaona kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 11.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Sikiliza maandiko yanasema. Kwa nini Biblia isiseme Yesu akazaliwa? Ianze kuonyesha kwa sababu gani Yesu anazaliwa. Ukisoma maandiko hayo kama yalivyoandikwa, unaweza usielewe hiki ninachokufundisha hapa saa hizi. Lakini kwa namna ya kiroho, wakati natafakari, Roho Mtakatifu akawa ananifundisha, mwanangu, kila anayezaliwa duniani anazaliwa kwa sababu, kwa kuwa hata Yesu hakuja duniani bure. Alipokuja palikuwa na sababu iliyomleta duniani. Moja ya hatari kubwa kwa mwanadamu ni kuishi nje na sababu ya yeye kuwepo duniani. Kila mwanadamu unayemuona ana kusudi la yeye kuwepo duniani. Shetani anapotaka kukutenga na mafanikio yako, anacheza na kusudi, anacheza na sababu. Yaani wewe hapo ulipo hauko bure, umekuja duniani for mission. Kuna kitu fulani, kwa sababu ya kitu fulani uko duniani. Kama ambavyo kwa ajili yetu Yesu alizaliwa. Tunaposherekea siku ya leo, lazima tuelewe panaongea nini kwa namna ya rohoni kwenye ile movie ya kuzaliwa kwa Yesu. Ile namna ya kuzaliwa kwa Yesu imebeba kitu gani? Kuna nini kinaongea kwa ajili yetu pale? Hebu soma vizuri.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Maana kwa ajili yetu. Tena Biblia inaongea vizuri, inasema maana. Mwambie jirani yako, hakuna mtu anazaliwa duniani bila maana. Kila anayezaliwa duniani kuna maana ya yeye kuzaliwa. Anguko la watu linaanzia hapa, pale ambako utaishi duniani nje na maana ya wewe kuzaliwa duniani. Kila mtu amebeba kusudi la yeye kuwepo duniani. Hiyo ndio inaitwa kwa maana, kwa ajili ya kitu fulani ulitakiwa kuzaliwa. Kuna mtu uko hapa unaishi nje na matokeo yako kwa sababu tu hujajua kwa nini upo, kwa sababu hicho kilichobeba maana ya wewe kuwepo ndio kimebeba kila kitu unachokitafuta. Mama, Mungu amekusudia kukuleta duniani, lakini kwa ajili ya hii meza. So shetani anachokifanya, Bwana Yesu asifiwe sana, kila kitu ambacho huyu mama atakitaka kimebebwa na hili kusudi. Kwa hiyo shetani anamtenga huyu na hili kusudi. Kwa hiyo huyu ataishi mtu bure. Unapoona tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu, inaongea hiyo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma haya maandiko makanisani, kwa maana kwa ajili yetu, alafu tunamwachia Yesu. Lakini sisi kwetu inaongea nini? Kwa namna ya rohoni, kuna ufunuo gani unaongea? Aha, kumbe Yesu hakuja duniani bure. Hapa kuna kitu Yesu alikuwa anataka kutufundisha. Kuna message Yesu alikuwa anatupa hapa kwamba wanangu, hata nyinyi hamko duniani bure. Kila anayezaliwa kuna kwa maana kwa ajili ya kitu fulani. Glory amezaliwa kwa maana kwa ajili ya kitu fulani. Caleb amezaliwa kwa maana kwa ajili ya kitu fulani. Mariamu amezaliwa kwa maana kwa ajili ya kitu fulani. Joseph amezaliwa. Leo kwa sababu Yesu ambaye kwa ajili yetu alizaliwa, kwa ajili yetu alizaliwa, ili na sisi tuishi kwa ajili ya kuzaliwa kwetu. Kama walikutenga nje na sababu ya wewe kuwepo duniani, leo nakurudisha.
Leo nakurudisha, sema narudi leo.
Narudi leo.
Sema narudi leo.
Narudi leo.
Kwa kuwa nimejua siko duniani bure.
Kuwa nimejua Siko duniani bure.
Nimekuja kwa sababu maalum.
Kwa sababu maalum.
Kama ambavyo Bwana alikuja kwa ajili yangu.
Kama Bwana alikuja kwa ajili yangu.
Sema amina kubwa kabisa.
Amen.
Wengine mmekuja, umewekwa duniani mzee ili kuwafanya wengine wafanikiwe kupitia wewe. Umewekwa duniani mzee ili kuwafanya kuna sababu ya wewe kuwepo duniani. Ipo. Unajua hakuna hatari mbaya kama kwenda kwenye mission ambayo haujui unaenda kufanyaje.
Kabisa kabisa.
Ndio kuna watu mnaishi duniani haujui kwa nini uko duniani.
Yes.
Unaishi tu kwa sababu panakucha, panaingia, unalala, panaamka. Watu wanaofanikiwa duniani ni wanaotembea kwenye kusudi la kuwepo kwao duniani. Kwa hiyo jambo la kwanza unalopaswa kujifunza kwenye hii siku ya leo kwamba okay, kama Yesu alizaliwa kwa ajili ya kitu fulani, it means Yesu alikuwa anatufundisha hata mimi nimezaliwa kwa sababu ya kitu fulani. Hicho kitu kama unakiishi haikuhusu hii somo, ila kama unajua kabisa ni kweli sijawahi kujua kwa nini nipo, nitakuombea hapa mwanangu, na baada ya muda sio mrefu Roho Mtakatifu mwenyewe atashughulikia hiyo. Utashangaa, utaanza kuishi kwenye kusudi lako. Utaanza kuishi kwenye kwa sababu ya kitu fulani uliletwa duniani, utaanza kuishi humo. Haya mambo nyinyi watu wa rohoni, kwenye huu upande wa nuru, wengi tuko gizani, hatuyaelewi hivi vitu, lakini watu wa giza wanafahamu haya mambo. Watu wa giza wanapotaka kuharibu maisha yako hawadili na wewe, wanadili na hiyo kwa sababu ya kitu fulani, ndio maana wewe upo. Kwa hiyo wakistop kile kitu, wewe umekwisha. Watu wanacheza na kusudi, watu hawachezi na wewe, wanacheza na sababu. Yaani sababu ambayo ingekufanya kuwa mtu wa aina gani, hiyo ndio wanacheza nayo. Alafu wewe wanakuacha hivyo kwa sababu wanajua hauwezi kuwa bila hiyo sababu. Kila aliyekutoa kwenye sababu ya wewe kuwepo duniani lazima aadhibiwe na lazima utarudi kwenye nafasi yako. Ndio kazi Yesu amenituma nifanye leo. Sema ninarudi kwa jina la Yesu. Ninarudi kwenye sababu yangu. Ninarudi kwenye kusudi langu. Najua nipo kwa kusudi maalum. Narudi kwenye hilo kusudi. Hautaishi kama mtu usiyejua kwa nini upo.
Amen.
Utaishi ukiwa unajua kwa nini upo.
Amen.
Na kama hujui, ninaachilia upako wa Roho Mtakatifu uanze kukujulisha kusudi lako.
Amina.
Namba 2, kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa kumebeba ufunuo wa kiroho unaosema hivi: kanuni ya kuinuka, kanuni ya chote chenye thamani lazima kiwe mahali pa kudharauliwa, lazima kiwe mahali pa bure, lazima kiwe mahali pa sifuri, mahali ambako hapakutarajiwa, hapatazamwi. Chochote kilichoinuka, mafanikio yoyote yanaanzia kwenye sifuri. Na hii ni kanuni ya dunia. Kitu kinachoanzia juu peke yake duniani ni shimo. Shimo peke yake, shimo. Wangapi mnafahamu shimo? Hilo hilo shimo, mwambie lako shimo. Ndio kitu peke yake kinaanziaga juu kwenda chini. Lakini vitu vingine vyote vilivyoinuka kwenda juu vilianzia chini. Hichi kimeinuka. Tunaona hii imeenda juu, lakini angalia ilikotokea. Ila sasa hivi ukitaka kuipata shimo lazima uanzie juu kwenda chini. Sasa maisha ya mwanadamu sio kama shimo. Maisha ya mwanadamu ni kama mti. Ndio maana maandiko yanasema, ukisoma kile kitabu cha Zaburi utaona Biblia inasema ana heri asiyekwenda katika njia za wasio haki. Anasema kwa maana hao atakuwa kama mti uliopandwa. It means mwanadamu anafananishwa na mti kimaandiko. Namna ambavyo mti ulivyo, ili uinuke lazima utokee chini. Kuna maisha alikuwa anaongea pale kwenye kuzaliwa kwa Yesu. Yesu ni mfalme. Ufalme ndio hatima yake. Lakini hebu ona mwelekeo wa kuelekea kwenye ufalme, mahali ambako ufalme unatokea. Biblia inasema Yesu anazaliwa mahali ambako, rafiki, hata mimi na wewe tusingeamini kama ndio mfalme amezaliwa pale. Anasema Yesu anazaliwa katika hori la kulia ng'ombe, mahali ambako wanyama wanakula, mahali ambako wanyama ndio mahali Yesu naye anazaliwa hapo. Nataka uelewe, hatusomi maandiko. Unajua kuna watu wa Mungu mnatakiwa kuwa watu wa rohoni. Hatusomi maandiko ili tuyaelewe kama yalivyoandikwa. Tunasoma maandiko ili tuelewe kwa namna ya ufunuo wa Roho. Na tukielewa kwa namna ya ufunuo wa Roho, kuna vitu vingi maandiko yanaongea kwa habari ya maisha yetu ukielewa. Yesu alikuwa anafundisha hivi, mwanangu, Kanuni ya maisha hii ni kanuni ya kimbingu. Mungu anapotaka kutembea na mtu, lazima mtu akubali kuelewa kwamba unataka kuinuka, lazima uanzie chini. Unataka kuwa mtu mkuu, lazima uanzie kwenye utumwa. Unataka kufanikiwa, lazima uanzie kwenye kutofanikiwa. Kumbuka Yesu alikuwa mfalme. Palikuwa na sababu gani ya kwenda kuzaliwa kwenye hori la ng'ombe na ikaandikwa ili sisi tusome tujifunze nini?
Amen.
Haufanikiwi kwenye maisha yako kwa sababu wewe ni shimo. Unataka kuanzia juu ili uende juu. Ni kitu kigumu sana rafiki. Kanuni haisemi hivyo. Unaona umekaa hapo. Nikikwambia uinuke, hata kanuni ya kuinuka ukiwa umekaa lazima utaenda chini kidogo ndio uinuke. Si kama naongea na watu. Yaani ukiona mtu amekaa kwenye kiti alafu kamwambia nyanyuka, akanyanyuka, ni muongo huyo. Hata saizi nikisema nyanyuka, lazima kuna namna utaenda chini kidogo ndio unyanyuke. Hebu nyanyuka. Nyanyuka tu. Kaa. Sema amina.
Amen.
So tunaposherekea leo lazima tuelewe kuna ujumbe Yesu alikuwa anatupa kwenye kuzaliwa kwenye hii siku hii. Kuna ujumbe fulani. Huu ujumbe una apply kwenye vitu vingi kwenye maisha yetu, kwenye maisha yetu ya mwili, ya rohoni. Kuna kwenye kuzaliwa kwa Yesu kuna message mle. Wakristo wengi hawataki kufanikiwa, wameshindwa kufanikiwa kwa sababu wanataka mafanikio kabla ya mchakato wa kutengeneza mafanikio. Yesu alikuwa mfalme, lakini ufalme unatengenezwa na mahali pa hori. Na hii ni kanuni, haikuishia kwa Yesu. Tuangalie toka kwa Daudi. Daudi aliyekuwa mfalme, ndio maana Yesu anaitwa mwana wa Daudi. Kwa sababu ukimuona picha ya Daudi ilikuwa imebeba picha ya Yesu. Daudi aliyekuwa amebeba ufalme ndani yake, aliyekuwa amebeba kusudi. Kumbuka pale juu nimesema kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Kwa maana ya kwa ajili ya ufalme Daudi alikuwa ameandaliwa na Mungu, yuko duniani. Kwa hiyo anatembea na ufalme, lakini ufalme ili awe mfalme lazima aanzie machungani. Ukikataa sifuri, umekataa namba. Wataalamu wa namba ukiwaambia wahesabu hawaanzi na moja. Wataalamu wa namba ukiwaambia wahesabu wanaanza hivi: 0, 1, 2, 3, 4, kwa sababu sifuri pia ni namba. Unaelewa hiyo? Sasa wengi mkiambiwa kuhesabu unaanzia kwenye moja. Rafiki sikiliza. Ndio Yesu alikuwa anatufundisha hapo kwamba wanangu, mimi ni mfalme ni kweli, lakini lazima nizaliwe kwenye hori la ng'ombe. Ukikataa kudharauliwa, umekataa heshima yako. Watu wengi, unajua, yani mimi sitaki dharau, yani sitaki kudharauliwa kabisa. Sitaki kudharauliwa. Kwa hiyo hataki kufanya vitu ambavyo vina faida kwake, lakini vinaonekana kwenye kuanza lazima ataanza kwenye namna fulani ambayo watu wakimwangalia watamdharau, watu wakimwangalia watasema huyu naye, watu wakiangalia watasema huyu hataki kufanya hivyo. Sikiliza mwanangu, unapofanya hivyo huwa unakwepa matokeo yako makubwa. Uliza watu wote waliofanikiwa, watakupa hadithi hii na kufundisha. Lazima kuna mahali pa sifuri watakuambia kwenye safari ya mafanikio yao. Watakwambia sikiliza, usinione hapa nimezaliwa kwenye hori la ng'ombe mimi. Unanishangaa eti na supermarket na gorofa. Nimewahi kulala kwenye nyumba mvua ikinyesha inabidi nisimame. Inabidi nisimame. Lakini leo ona na gorofa. Unashangaa na duka kubwa. Nimewahi kuuza mchicha mimi. Pamoja na hori la ng'ombe. Nimeuza mchicha. Kwa mfano mimi mchungaji wako hapa nimeuza ice cream. Nalipo 700 enzi hizo. Na mafuta ya taa nimeuza. Kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 7, 12 mpaka 16.
Maandiko yanasema akamzaa mwanawe, kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni.
Biblia inasema akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na ukumbuke huyu Yesu ni Mungu, kwa hiyo uwezo wa kuzaliwa mahali pazuri ulikuwepo. Halo?
Amen.
Lakini kuna kitu gani anatufundisha hapo? Kwa nini huyu Mungu lazima azaliwe kwenye hori ya ng'ombe?
Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku.
Aha. Aha.
Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu.
Malaika wa Bwana akawatokea, utukufu wa Bwana ukawaangalia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu.
Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha.
Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nimewaletea habari njema ya furaha. Mwambie jirani yako, kuzaliwa kwa Yesu kumeleta habari njema. Leo kuna watu habari mbaya zinafutwa kwenye maisha yao.
Amen.
Habari za magonjwa zinafutika leo.
Amen.
Habari za kukataliwa zinafutika leo.
Amen.
Habari za kukosa kunafutika leo.
Amen.
Sema amina kubwa kabisa.
Amen.
Hakuna habari njema iliyobeba habari mbaya. Habari njema ni habari njema tu.
Amen. Amen.
Habari njema imebeba habari nzuri tu.
Amen. Furaha kuu itokayo kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto,
Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto,
amelala katika hori ya kulia ng'ombe.
amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Hapo juu kuna sifa nyingi, unajua nimewaletea habari njema sijui nini na nini na nini na nini na nini, lakini huyu aliyeleta habari njema huyu yupo kwenye hori la ng'ombe. Hebu tumuulize Yesu, hivi Yesu, kwa nini wewe ni Mungu, tunajua una uwezo wote. Hata kama vyumba vilikuwa vimejaa, kwa uwezo wa kimungu palikuwa na uwezekano wa tusihangaike na nyumba za wanadamu, nitatumia uwezo wangu kama Mungu, nitapata nyumba nzuri, nitakaa, si ndivyo?
Amen.
Lakini Yesu anaenda kuzaliwa kwenye hori ya ng'ombe, mwanangu Mariamu, hori ya ng'ombe. Mfalme huyu anazaliwa kwenye hori la ng'ombe. Kuna majira mwanangu tunatembea na maono, lakini kwenye wakati ambao lazima tukubali kutembea kwenye hori la ng'ombe. Maono tulionao ni ya ufalme, lakini nyakati tulizo nazo ni za hori la ng'ombe. Tulie hapo mwanangu, kwa sababu hapo ndio panatengeneza huo wakati wa ufalme huo. Ukikwepa huo mchakato, umekwepa ukuu wako mwanangu. Lazima tutapita mahali ambako watu watatucheka, watu watasema huyu mfalme huyu inawezekanaje akazaliwa kwenye hori la ng'ombe?
Amina.
Mbona anatembea kwa miguu? Mbona kila siku yuko kanisani, lakini tunamuona anahangaika, anateseka kila siku, analia kila siku, haishi kuombaomba kwa watu. Huyu mtu hamna lolote huyu. Sikiliza mwanangu, sikiliza hayo maneno alafu yapite huku, kwa sababu anaelewa maono. Ni wewe mwenyewe, wewe ni mfalme, unajua njia zako, mapito yako unayajua. Yesu alikuwa mfalme, alikuwa anajua kabisa kwamba hii ndio njia inaonipeleka kwenye ufalme wangu, ni hapa kwenye hori la ng'ombe. Usivunjike moyo kwenye huo wakati uliopo sasa hivi, kwa sababu huo wakati ni muhimu sana, because ndio unauandaa huo wakati unauona.
Yes.
Kwa hiyo namba 2, kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa kumebeba ufunuo unaotufundisha kwamba jambo lote mafanikio lazima lianzie kwenye hali fulani ya kudharauliwa sana, hali fulani ya chini sana. Wakati mwingine mpaka unaweza kuwa unajiuliza, hivi kweli mimi kweli na Mungu kweli? Kama kweli na Mungu, mbona nazaliwa kwenye hori la ng'ombe? Sasa hii itakuwa mbaya sana kama utakuwa hujaandaliwa. Lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni aliyekuleta leo. Sasa hutakuwa nayo maswali tena, kwa sababu utakuwa unajua hapa kwenye hori la ng'ombe niko kwenye mchakato unaonipeleka kwenye ufalme.
Amen.
Namba 3, kuzaliwa kwa Yesu kunafunua ulimwengu wa roho una taarifa ya kuzaliwa kwako. Kuna watu leo mnahangaika kwenye maeneo fulani. Shida haiko hapa unapohangaikia napo. Shida ipo tangu ulipozaliwa. Hapo ndiko ambako tatizo lilianzia. Yaani tatizo unalohangaika nalo leo alijazaliwa leo. Tatizo unalohangaika nalo leo, vita unayohangaika nayo leo ilianza tangu kuzaliwa kwako. Yaani vita ya kwenye eneo la mafanikio unakopambana nako leo hakujaanza leo, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho, watu wa rohoni, na ukumbuke naposema watu wa rohoni, ulimwengu wa roho umegawanyika na watu wa aina mbili. Kuna watu wa rohoni upande wa giza na watu wa rohoni upande wa nuru. Hawa wote maandiko yanasema mtu wa rohoni anayatambua yote. Kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11 utaona Biblia inasema mtu wa rohoni anayatambua yote. Ulipozaliwa, taarifa za kuzaliwa kwako zinaweza kuonekana rohoni kwamba Dodoma amezaliwa mtu fulani na huyu mtu amebeba kitu fulani. Kuanzia hapo, hao watu wa kiroho kama ni wabaya walianza kupigana na wewe hapo.
Unajua watu wengi hawaelewi hivi vitu. Kwa hiyo wewe ulikuwa sasa uko kwenye wakati ambao unapambana kwenye hayo maeneo ambayo tangu kuzaliwa kwako watu waishaona ukifikia huo umri ungekuwa hapo. Kwa hiyo watu walishughulika na wewe tangu ukiwa mdogo. Sasa kama hujapata mtu wa kukufunulia haya mambo, utateseka mpaka unaenda kaburini na Yesu unaye. Kuna wengine ulipozaliwa tu watu wameshaona huyu mtu huyu ni profesa, huyu mtu ni mfanyabiashara mkubwa, huyu mama huyu tumbo lake limebeba watoto fulani, watoto fulani wakubwa wakubwa. Watu wameshaona mapema tangu ukiwa mdogo. Wewe unajiuliza kwa nini sasa hivi watoto wangu mbona watoto hawatulii, mbona watoto hawaelewi, mbona watoto wamekuwa hivi? Kumbe tangu ukiwa mdogo watu wameshaona tumbo lako ulipozaliwa tu, wameshajua huyu mtoto wa kike huyu, huyu anakwenda kuwa mtu wa aina fulani. Kama ni kwa habari ya uzao, atazaa watu wa aina fulani. So vita ya watoto wako ilianzia tangu ukiwa tumboni. Leo unahangaika nao, kumbe shida sio hapa. Shida ni tangu ukiwa wapi? Tangu ukiwa mdogo. Kwa sababu ulimwengu wa roho una taarifa za kuzaliwa kwa watu. Ndio maana huwa nawaambia hapa kila siku, ukiwa kwenye hiyo hali ya kwenda ya kupata mtoto hiyo, kaa vizuri na Mungu. Kwa sababu huo ni wakati ambao ulimwengu wa roho pande zote mbili unaweza kuwa na taarifa ya ulichokibeba. Mathayo sura ile ya 2 mstari wa 13 mpaka 16.
Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu
Safari hii tukimbie. Aha. Tazama, malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto.
katika ndoto, akasema,
Sasa hii story nimeifupisha kutokana na muda. Malaika wa Bwana akamtokea Yusufu akasema, mchukue mtoto huyu.
ondoka, umchukue mtoto na mama yake,
Hapo Yesu ndiye amezaliwa, hata mwezi hajamaliza. Yaani ndio amezaliwa tu. Malaika anatoa maelekezo kwa baba yake mlezi wa Yesu, Yusufu. Malaika wa Mungu anampa maelekezo, anamwambia sikiliza, mchukue mtoto, kimbia. Ehe.
ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie,
Kimbilia Misri. Kaa huko mpaka nitakapokujia tena kukuambia urudi.
kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Unapoona Herode anatajwa kwenye Biblia, watu wawili wanawakilisha shetani kwenye Biblia. Mtu wa kwanza Farao, sema Farao. Mtu wa pili Herode. Hao watu walikuwa wanawakilisha giza, ingawa ni watu ambao waliishi na wakafanya vitu kwa namna fulani ya mwili, lakini kwa namna ya ufunuo na kwa namna ya leo ya Agano Jipya walikuwa wamebeba picha ya shetani. Kwa unapomsoma Herode hapa alikuwa amebeba picha ya shetani. Sasa Biblia inasema malaika wa Mungu anamtokea baba yake Yusufu, anamwambia chukue mtoto na mama yake, nenda naye Misri, kimbia, nenda naye Misri. Kwa nini? Kwa sababu Herode anataka kumuua huyu mtoto. Lakini sababu ya kumuua ya Herode kumtafuta mtoto kutaka kumuua ni kwa sababu gani? Herode ana ujumbe kwamba huyu aliyezaliwa ni mfalme. Kwa taarifa zipo kabla hajazaliwa, taarifa zipo. Huyu ni Yesu. Tunaona yeye malaika alitoka akamwambia baba yake, I say, hey. Kuna watu wana taarifa za mtoto wako. Akapewa maelekezo namna ya kufanya. Wewe wazazi wako walijua? Si ulizaliwa tu. Lakini kwa taarifa yako nataka nikwambie, ulipozaliwa ulimwengu wa roho ulikuwa na taarifa yako. Ndio maana wamama mko hapa, wazazi mko hapa, nawaambia kila siku msiache kuombea watoto wenu. Funga kwa ajili ya watoto wako, omba kwa ajili yao. Huyu ndiye Yesu. Taarifa zake zikajulikana mpaka malaika anaingilia kati, anaenda kuwapa maagizo wazazi kwamba fanyeni 1 2 3. Hivyo ilipaswa kufanyika na kwako. Lakini je, tujiulize maswali. Wazazi wako walifahamu chochote? Tunazaa tu. Unajua nimezaa. Hey. Tena naalika na jamani mje nimezaa, nimezaa. Wanaokuja hapo ndio makonkodi. Machawi. Anakuja, amejifungua, mtoto mzuri kweli. Kwa anamwangalia, huyu atakuja kuwa mtu fulani huyu. Huyu atakuja kuwa mtu fulani huyu. Wanamroga hapo. Kwisha. Mama anarudishiwa mtoto wake. Jamani asanteni, asanteni, asanteni. Tena wanakuachia na zawadi za kichawi hapo. Haya tunakupa unga, kumbe sio unga. Tumekuachia poda ya mtoto, kumbe sio poda, ni vitu fulani vya kiroho. Umeachiwa hapa, mama anampaka mtoto. Jamaa anasema malize kabisa kabisa, amekwisha huyo. Leo mtoto wa watu anataabika, anahangaika kama ni kwa habari ya uchumi, kama ni kwa habari ya kuolewa, kama ni kwa habari ya nini. Unahangaika kwa habari ya kazi leo. Shida sio leo. Tangu ulipozaliwa taarifa zako zilikuwepo kwamba huyu mtu atakuja kuwa mtu wa kazi ya aina fulani.
Hiyo hatakiwi. Tangu ukiwa mdogo ukapigwa hapo, leo unatembea ni kabodi, hamna kitu. Kwa kuwa Mungu amenituma leo mwanangu, leo, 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 chochote ulichofanywa ukiwa mdogo, kwa kuwa Yesu amezaliwa leo na amenipa ufunuo huu, kinaharibika. Hao wachawi waliokupokea ulipozaliwa wakakupiga maisha yako, leo uchawi wao umeharibika. Huo uchawi wa miaka mingi huo leo unaharibika leo. Wengine walikuja hapo wakakubeba wakakunenea maneno, yaani huyu ameshakuona utakuja kwa mtu hataolewa, atakuwa anaolewa na kuachika achika. Mama yako akija wanamchekea, yaani umezaa mtoto mzuri kweli. Hakuna kuolewa. Leo dada wa watu maskini, kila akiolewa anazalishwa hapa, anaachika, anaachika, hana habari. Yesu amenituma mwanangu na ameachilia ufunuo huu kwa ajili yako kwenye siku hii muhimu sana. Lazima uchawi waliokufanyia ukiwa mdogo lazima utaharibika leo. Ni leo, sio kesho, ni leo. Herode ni wachawi wa kijijini kwenu. Herode ni adui ya familia. Unajua kuna familia zingine mna maadui hamjui. Kuna maherode wako kwenye familia. Mama, ulipozaa huyo mtoto, Herode alijua mama fulani amezaa mtoto fulani. Lakini kwa sababu hivi vitu watu wengi wamefichwa, hatuelewi ya mambo. Sema kila aliyejua taarifa zangu wakati nazaliwa, akajua mimi nitakuwa mtu wa aina gani, akafanya anavyojua ili kuniondoa kwenye kusudi langu.
Kila aliyejua taarifa zangu wakati nazaliwa, nitakuwa mtu aina gani, akafanya anavyojua Kuniondoa kwenye kusudi langu.
Leo ninafuta kila alichofanya, ninaharibu kila alichofanya, ninaangamiza kila alichofanya, ninateketeza kabisa kila alichofanya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Leo ninafuta kila alichofanya, ninaharibu kila alichofanya, kila alichofanya, kila alichofanya Kristo wa Nazareth.
Hivyo vitu alivyofanya viteketee, viteketee kwa moto,
Viteketee. Kwa moto.
Yaani saa hizi kuna wengine mnarudishwa tangu mlipozaliwa. Sasa hivi unarudishwa kule kule, umerudishwa huko.
Yes.
Alafu unaanza unatengenezwa upya.